Waambiwapo ittaqu ma baina aidikum, jikingeni na yaliyoko mbele yenu, wa ma khalfakum, na yaliyoko nyuma yenu, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Ma ta'tihim min ayatin, haiwajilii wao alama yoyote, ishara yoyote. Hapa wanavyuoni wa tafsiri wasema aya ima katika aya katika Qur'an tukufu, ama aya kwa maana ya miujiza ambayo wanapewa wao. Wama ta'tihim min ayatin, hawaletewi wao alama yoyote, ishara yoyote, ama miujiza yoyote, min ayati rabbihim, katika ishara na miujiza ya Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa huwa miujiza hiyo ama aya hizo wanazipuuza. Wa idha qila lahum, na waambiwapo makafiri, anfiqu mimma razaqakumullah, toeni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Qala alladhina kafaru, basi wanasema watu makafiri, lilladhina amanu, kuambia walioamini, anut'imu man law yashau Allahu at'amahu, hivi tuwalishe tuwape chakula wale ambao Mwenyezi Mungu akitaka aweza kuwalisha. In antum illa fi dhalalin mubin, hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu ulio wazi. Hapa waumini wanapowaambia makafiri, toeni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku muwape mafakiri, basi makafiri huwajibu waumini, tuwalishe wale ambao Mungu mwenyewe akitaka aweza kuwalisha. Wanavyuoni wa tafsiri wanasema jawabu yao ni kusema, ikiwa Mungu amewafukarisha, yeye Mungu awafukarishe, sisi ndio tuwalishe? Yeye amewafakirisha, yeye mwenyewe akiweza aweza kuwalisha. Hii ndiyo jawabu ya makufara. Wayakuluna, kisha wanasema, mata hadha alwa'du, ahadi hii ya kiyama kusimama lini? Sio ambao pana kiyama tunakwenda kuhesabiwa lini? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wakweli. Waambiwa waumini, ikiwa nyinyi ni wakweli na mtuambia kwamba kuwa pana kiyama, basi hiyo kiyama ni lini? Lakini Mwenyezi Mungu asema, ma yandhuruna illa sayhatan wahida, hawangojei wao isipokuwa ukelele mmoja. Taakhudhuhum, utawashambulia wao huo ukelele, wa hum yakhisimun, hali ya kuwa wao wanajadiliana. Wao wako katika masoko yao, wako katika mabiashara zao, wako katika mabaraza yao, wanajadiliana, wanapanga mambo ya biashara. Ukelele utawavamia hapo hapo na waangamie, hali ya kuwa wako katika kujadiliana. Fala yastati'una tawsiyatan, wakati ukelele utakapowafikia hawataweza kuhusia, yani hawatakuwa na nafasi ya kuhusiana, hataweza hata mmoja kumpa nasaha mwenzake, kwa sababu walikuwa wakizungumza mambo ya kibiashara, wakijadiliana mambo ya kibiashara, wakishtuka ukelele ukatokea na ikawa sababu ya kuangamia kwao. Hawakupewa nafasi ya mtu kumpa nasaha mwenzake, wala ila ahlihim yarji'un, wala kuweza kurudi kwa jamaa zao. Hii ni aya au hizi ni kuanzia aya ya 41 mpaka kwenye aya ya 50. Sasa tukulikeni sana wanavyuoni walivyozungumza na hizi aya zilivyotafsiriwa na aya nyingine katika Qur'ani, kwa sababu zote zaungana kwenye yale malengo ambayo tunayozungumza. Aya chungu mzima zote zarudi katika aya hizi tunazozitafsiri katika sura Yasin, na lengo ni hii sura ifahamike, itakiwa kufahamika, na sura inatoa mafunzo gani? Haya, Mwenyezi Mungu kusema Na ishara kwao kwa lengo la kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Moja katika alama kwao ni sisi kuwapakia kwenye kupakia dhuria zao katika jahazi iliyojaa. Hii aya yazungumza kuhusu jahazi ya Nuhu, yazungumza kuhusu jahazi
Jahazi.
ilivyopakia wale abiria walivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kuwapakia, na kulitokea nini mpaka Nuhu ambiwe unda jahazi. Na Nuhu alikuwa si fundi wala si nini, akaambiwa unda jahazi, na jahazi hiyo itaenda wapi? Yote hayo ilikuwa masala yalitimbuka kwa kufaa kumuuliza Nuhu wakati alipopewa amri ya kuunda jahazi. Lakini kabla hatujaenda kwenye Nuhu kuunda jahazi na kabla ya kujua hiyo jahazi itatembea wapi, wewe kila tunachokitafsiri kwa akili aliyokupa Mwenyezi Mungu peleka mambo ni ya jahazi ya Nuhu na kuokolewa Nuhu na Nuhu kuunda jahazi. Kwa matokeo yaliyotokea, wewe peleka tujie haya kufungamana vipi na mtu aliyokufa? Usiondoke katika mambo. Kuundwa maiti ahusiana nini na kuundwa mashua? Ndipo nikawaambia mtu apende akatae, Yasini haihusiani na yale mliyoyazoea. Yasini anahusiana na haya mafunzo kamili tunayoyapata toka tuanze kuitafsiri aya ya kwanza mpaka leo tusimama kwenye aya ya 50. Kabla hajaunda mashua, Nuhu alayhi salatu wassalam alipewa jukumu la dawa. Jukumu la dawa alilopewa Nuhu, Nuhu ni katika mitume ambao walipata usumbufu sana katika dawa zao. Kuwachukulia tu baadhi yaliyosemwa na wanavyuoni wa tafsiri, ama kabla ya wanavyuoni wa tafsiri, Qur'ani tukufu inavyozungumza kuhusu Nuhu kwanza, ili tuchukue dira hapo mpaka kuja kwenye kuunda jahazi. Suratu Nuhu mwaijua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa jukumu Nuhu kulingania watu wake. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. An andhir qaumaka, tukamwambia onya watu wako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla hawajafikiwa na adhabu iliyo kali. Ameamrishwa Nuhu. Alipoamrishwa qala da'wa, akaanza. Alianza dawa kusema qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi kaumu zangu, hakika yangu mimi kwenu ni mhofishaji alowazi, nimeletwa niwahofishe nyinyi. Ani'budu llaha, kwamba mumwabudu Mwenyezi Mungu, wattaquhu, na mumche yeye, mjikinge na maasi na muwe na takwa ya kumwogopa yeye, wa ati'un, na munitii. Dawa hiyo inaanza kwa Nuhu. Mukifanya hivyo, yaghfir lakum min dhunubikum, Mungu atawasameheni dhambi zenu. Wa yuakhirukum ila ajalin musamma, atawaakhirisha nyinyi mpaka muda maalum. Inna ajala Allahi, hakika ajali ya Mwenyezi Mungu, idha jaa, inapokuja, la yuakharu, haicheleweshwi. Lau kuntum ta'lamuna, lau mungejua vyema. Nuhu ameanza dawa maskini kutaka kuwanyosha watu wake kwenye mfumo wa sawa. Qala, akaanza asema rabbi, amwambia qala rabbi, ewe Mola wangu, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, hakika yangu mimi nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Nuhu alayhi salatu wassalam amwambia Mwenyezi Mungu, falam yazidhum du'ai illa firara, haikuwazidisha wao ulinganizi wangu au mwito wangu isipokuwa kukimbia. Kila ninapowaita wao hukimbia. Wa inni kullama da'awtuhum, na mimi kila ninapowalingania wao, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, na Na mimi kila ninapowalingania wao ili upate kuwaghufiria, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanajalia wanaweka vidole vyao kwenye mashikio yao, wastaghshaw thiyabahum, kisha wakajifunika nguo zao, wa asarru, na wakakita na kuendelea kwenye uovu wao, wastakbaru istikbara, na wakawa na kibri cha hali ya juu. Ni dawa hii anaifanya Nuhu, anawaambia watu wake kwa amri ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Thumma inni da'awtuhum jihara, kisha hakika yangu mimi niliwalingania wao kwa uwazi. Thumma inni a'lantu lahum, kisha mimi niliwalingania wao kwa kelele. Wa asrartu lahum israra, nikawalingania wao kwa siri. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema kuambia mtakeni istighfari mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Mkimtaka istighfari na tija, yursili samaa alaykum midrara, atawateremshieni nyinyi mvua ya kumiminika. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, atawapa nyinyi mali mengi na watoto wengi. Wayaj'al lakum jannatin, atawafanyia nyinyi mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na atawafanyia nyinyi mito, atawapa nyinyi mito. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini nyinyi hamumpi Mwenyezi Mungu heshima yake? Kwa nini hamumuheshimu Mwenyezi Mungu? Waqad khalaqakum atwara, na hakika amewaumba nyinyi kwa mabadiliko, amewaumba nyinyi mkibadilika, khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, na mabadiliko yenyewe yametajwa katika aya nyingine, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Haya ni mabadiliko, tone la mani, pande la nyama, pande la damu, mifupa, mara kiumbe kamili. Munabadilika khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Ndipo hapa Nuhu kawaambia watu wake, kwa nini hamumpi Mungu heshima yake na amewaumba kwa mabadiliko mengi? Alam tarau, hamuoni kaifa khalaqa Allahu, vipi Mwenyezi Mungu ameumba sab'a samawati tibaqa, mbingu saba tabaka na tabaka. Wajaala alqamara fihinna nura, akaweka ndani ya mwezi mwangaza. Wajaala shamsa siraja, akalifanya jua ni taa. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, na Mwenyezi Mungu akawamezea nyinyi katika hii ardhi mimea. Thumma yu'idukum fiha. Ona hapa hizi aya pia zaunga mkono aya tunazozitafsiri kwa sababu zinaweka mambo ya Suratu Yasin. Angalia Suratu Yasin kwenye kifungu tulichokieleza cha kuteremka mvua kukuisha al-ardhu maita, ilikuwa kututanabasha sisi ya watu kufufuka katika makaburi, kwamba kwa Mwenyezi Mungu atawafufua watu. Na angalia hapa, wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Mwenyezi Mungu amewamezea nyinyi kutoka kwenye ardhi mimea. Kisha akasema thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, anaturegesha kule kule, kisha atawaregesha nyinyi kwenye ardhi, kisha atawatoa nyinyi mara nyingine kuwatoa. Kwa maana kama mmea unavyotoka na nyinyi makaburini mtafanyeje? Mtatoka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata, na Mwenyezi Mungu amewafanyieni nyinyi ardhi kuwa ni tandiko. Litasluku minha subulan fijaja, ili mushike barabara, muandame barabara zilizopana. Qala Nuhu rabbi, kisha akasema Nuhu, ewe Mola wangu, innahum asawni, hakika wao wameniasi mimi, wattabau, na wakafuata, man lam yazidhu, yule ambaye halikumzidishia yeye, maluhu, mali yake, wala wa waladuhu, na mtoto na watoto wake, illa khasara, isipokuwa khasara. Wamemfuata mtu ambaye hakufaidika chochote kwa mali yake wala kwa watoto wake. Wa makaru makran kubara, na wakafanya vitimbi vikubwa sana. Waqalu, kwenye vitimbi vyao kisha wakasema, haya ni maneno ya nani jamani? Nuhu alayhi kadhalika, ni maneno ya Nuhu.
Anajielezea kuhusu dawa yake, kisha anamwelezea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mjuzi wa haya. Waqalu, na wakasema, la tadharunna alihatakum, yani wakahusiana, msiache miungu yenu, yani kama kwamba wachaneni na Nuhu, msimtie akilini Nuhu, iteni katika miungu yenu, ishikeni miungu yenu kwenye itikadi zenu. Waqalu la tadharunna alihatakum, msiache miungu yenu. Wala tadharunna waddan wala suwaa, wala msiliache ili sanamu ili wadda wala suwaa wala yaghutha wa yauka wa nasra, yote ni majina ya watu wema. Baada dhalika, sheitani aliwasawazishia sura zao zikachongwa kwenye miti na kwenye vigogo, zikatolewa sura zao kwa wahi wa sheitani, kisha wakawa wanawaabudu na ni watu wema asili yake. Kwa hiyo kisha sema waqad adallu kathira, miungu hii maanake walifanya ni miungu na walikuwa watu wema katika watu wa Nuhu, hakika wamekuwa sababu ya kupotea wengi. Si hawa asili yao kuwa na uwezo wa kupotea, bali hawa wamekuwa sababu ya kupotea, akupoteza watu. Mkana Ibrahim alayhi salatu wasalam kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, Mola wangu, hakika masanamu yamekuwa sababu ya kupoteza wengi wa watu. Kwa hivyo ni sababu, si wao asili kuwa wana uwezo wa kupoteza watu. Na hapa Nuhu amwambia Mwenyezi Mungu, waqad adallu kathira, na hakika wamepoteza sana, kwa maana imekuwa sababu ya kupoteza watu. Wala tazidi dhalimina, usiwazidishie madhalimu, illa dhalala, isipokuwa upotevu. Mimma khati'atihim, kutokamana na makosa yao, ughriqu, walizamishwa. Faudkhilu nara, wakaingizwa motoni. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, hawapati wao asiyekuwa Allah tabaraka wa taala kuwa ni mwenye kuwanusuru. Mwisho Nuhu kafanya maombi kusema, waqala Nuhu rabbi, akasema Nuhu, ewe Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayyara, usiache katika ardhi makao yoyote ya makafiri, wao makazi yoyote ya makafiri usiache, kwa maana wafeke wote. Innaka intadharhum, hakika yako ukiwaacha wao, yudhillu ibadaka, watawapotosha na kuwapoteza watu wako. Wala yalidu, na hawatozaa, illa fajiran kafara, isipokuwa muovu tena kafiri. Kwa maana kizazi kitakachokuja chote kitakuwa makafiri iwapo hawa utawaangamiza, utawaacha. Baadaye Nuhu akafanya maombi kuwaombea wazazi wake, Rabbi, ewe Mola, Rabbi ighfirli, nighufirie mimi, waliwalidayya, waghufirie na wazazi wangu, waliman dakhala baiti ya mu'minan, na aloingia katika nyumba yangu, kwa maana aloingia katika imani na katika itikadi yake, mu'minan, walilmu'minina walmu'minat, wala tazidi dhalimina illa tabara, usiwazidishie madhalimu isipokuwa kuwapoteza. Hii ni sura kamili ambayo tumeitafsiri. Kuchukua dira ilikuwaje mpaka kuundwa mashua? Sasa Nuhu ashafanya dawa, Nuhu ashalingania, na hii inaitwa hidayatu tawfiq, hidayatul irshadi wat tabyin, ama wanaita hidayatul irshadi wal bayan, kwa sababu hidaya ni mbili walivyosema wanavyuoni. Pana hidayatul irshadi wal bayan, ni mtu kutoa dawa tu kwa watu. Kisha kuna hidayatu tawfiq. Hidayatu tawfiq ni hidaya ya kuwafikiwa mtu, shekhe atoe mawaidha yake, kuwafikiwa wewe kuandama biyadillahi tabaraka wa taala. Ni hidaya mbili tofauti. Sasa hapa Nuhu kafanya hidayatul irshad wal bayan, hidayatut tawfiki, kuwafikiwa mtu kumwamini na kumwandama yeye kwa alitakalo Mungu, biyadillahi tabaraka wa taala. Sasa washalinganiwa, natija ilikuwa ni vipi? Natija kama mlivyoiona katika suratu Nuh, falam yazidhum duai illa firara, kwa hivyo walikuwa wakikimbia kabisa, kukimbia malinganizi ya nani? Ulinganizi wa Nuh. Nuh alipopata dhiki kwa watu wake, Na hawataki kusikia lolote, na da'wa ashaifanya ikawa ni kumshtakia Mungu. Alimshtakia Mungu kwenye aya ya 36 mpaka ya 37 katika Suratul Mu'min, kwa kumwambia anamuomba Mwenyezi Mungu ampe nusra, Rabbi nsurni bima kadhabun, ewe Mola wangu nipe nusra kwa lile walilonikadhibisha. Hawa wamenikadhibisha, kwa hivyo naomba nusra kwako. Kwenye aya ya 117 mpaka ya 118 Sura Shuara, qala rabbi inna qaumi kadhabun, alisema ewe Mola wangu, hakika kaumu zangu wamenikadhibisha. Faftah baini wa bainahum fatha, ni hukumu kati yangu na kati yao kwa hukumu yako ya sawa. Kwa sababu ukitokea la tatizo, utakiwa mtu aombe hukumu ya sawa kutoka kwa Mungu. Na hukumu ya sawa yatoka kwa nani, ndugu zangu? Kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Qur'ani inasema inil hukmu illa lillah yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Haikuwa hukumu ya sawa isipokuwa hukumu ya sawa ni ya Allah. Yaqussu alhaqa, anayesimulia mambo kwa haki, wa huwa khairul fasilin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupambanua mambo. Kwa hivyo matatizo yoyote mtu hutaka hukumu itoke kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Na Nuhu akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi qala rabbi inna qaumi kadhabun, Mola wangu kaumu zangu wamenikadhibisha. Faftah baini, nipe hukumu, ni hukumu baina yangu, wa bainahum, na baina yao, hukman, kwa hukumu yako ya sawa, wanajini wa man ma'iya minal mu'minin, na uniokoe mimi na alokuwa pamoja na mimi katika waumini. Kafanya maombi. Nuhu huomba kwa sababu ametatizika na mambo, mambo yamemtatiza. Watu wake hawakumpa sapoti shekhe, bali walimpinga isipokuwa wachache mno. Katika aya ya 10 Suratul Qamar, Nuhu maombi yake Mwenyezi Mungu atuhadithia asema, fadaa rabbahu, alimuomba Mola wake, anni maghlubun fantasir, kumwambia ewe Mola wangu, hakika yangu mimi nimeshindwa, nipe nusra. Wakati mwingine hufikishwa kwa vitimbi vya mwanadamu mpaka ukaona ya kwamba kuwa mimi lazima nimtegemee Allah tabaraka wa taala. Na hapa Nuhu ameona watu wamefika hapa, moja kwa moja akamwambia Rabbi anni, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, Mola wangu mimi nimeshindwa, nataka nusra. Kwa hivyo aomba nusra kwa Allah. Katika aya 25 mpaka aya 27 maombi ya Nuhu ni ya kiwango cha mwisho. Waqala Nuhu rabbi, akasema Nuhu, ewe Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ushaitafsiri mwisho mwisho wa surati Nuh. Yote ni maombi aliyafanya Nuhu katika aya tofauti tofauti za Qur'ani tukufu alipoomba. Tusikilize sasa jawabu kwa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanjibu na dua za mitume, Mwenyezi Mungu kamjibisha. Sasa kujibishwa ni ataka nusra, na kutaka nusra kutaka uokofu, kwa sababu hapa asema kwamba faftah baini wa bainahum fatha, kisha akasema wanajini wa mamaiya minal mu'minin, uniokoe mimi na aliyekuwa pamoja na mimi katika waumini. Kwa hivyo ataka uokofu, ataka nusra yake na ataka nusra ya watu wake. Na hii ndugu zanguni ni ahadi aliyoiweka Mwenyezi Mungu la kuwapa nusra wajumbe wake na kuwapa nusra wafuasi wa wajumbe wake. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika yetu sisi tutawapa nusra wajumbe wetu, si wajumbe wetu peke yake, walladhina amanu, tunawapa nusra na walioamini, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia.
Wa yauma yaqumu al-ashhad, na siku watu ambao watakufa mashahidi, na siku utakaposimamishwa ushuhuda na kusimamishwa mashahidi. Kwa hivyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim, ambiwa Mtume Muhammad, hakika tumetuma kabla yako wewe wajumbe kwa watu wao, fajabuhum bilbayinat, wakawajilia wao na miangaza na uwazi. Fantaqamna min alladhina ajramu, tukawaangamiza wale ambao walifanya uovu. Kisha Mungu kasema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, imekuwa ni haki kwetu sisi kuwanusuru waumini. Sasa hapa Nuh alayhi salatu wassalam na yeye ameomba nusra, apewe nusra yeye, anusuriwe pamoja na wafuasi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo aanze kumpa nusra kwa kumwambia wasna'il fulka bi'ayunina. Umeona namna tafsiri za Qur'ani zinavyotafsiriana, ndipo ukaona ya kwamba hatutaki talabatu ilmi adharau tafsiri ya Qur'ani, na hatumtaki mwanafunzi yoyote wa elimu akidharau kitabu chochote cha tafsiri ya Qur'ani. Kitabu chochote kilichotafsiriwa na wanavyuoni wanaojulikana kwa uhodari wa tafsiri, shika hiyo tafsiri, itakupa faida. Ndipo kama utakumbuka kwenye muhadhara wa kwanza na wa pili, makala ya kwanza niliyoyatafsiri makala niliyoyatoa katika Fi Dhilali Qur'ani, kitabu kikubwa cha tafsiri cha Sayyid Qutb, ambao vibarobaro watovu adabu humtukana huyu mwanachuoni na humtukana huyu mwanachuoni kwa kupewa dawa na mashehe wao, humtukana huyu mwanachuoni. Sayyid Qutb mwanadamu, kuna alipopata, kuna alipokosa. Alipopata tunapashika kwa faida, alipopakosa tunampa udhuru. Lakini ustaajabu kwa baadhi ya mashehe, iwe pengine mtu halaka yake ya darasa au muhadhara wake awe kuwatia watoto misumari ya kwamba Sayyid Qutb si mwanachuoni, Sayyid Qutb ni kadhaa, Sayyid Qutb ni kadhaa. Sayyid Qutb alikuwa kadhaa, wewe mvipi? Mimi hivi sasa kisema mwanachuoni fulani kadhaa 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 kadhaa, mimi ni vipi? Alkamalu liman ikhwa, alkamalu lillahi tabaraka wa taala. Wa kullu mujtahidin yusibu wa yukhti, kila mwenye kujitahidi hupata na kila mwenye kujitahidi hukosea. Wanafunzi wangu, mimi nawapa tahadhari na nawapa nasaha, msishike mfumo wa mashehe wengine wa kutukana mashehe, ambapo yeye akiambiwa leta fatwa shar'i au bahthi ya kielimu kuhusu masala kadhaa awezi, ama atakataa usiku kucha ama siwezi. Lakini wepesi wepesi kuleta chuki, Sayyid Qutb ni hivi, Sayyid Qutb ni hivi. Somesha, fungua kitabu, wasomeshe vijana, vijana waelimike kwa mustalahati pande zote. Sikumshika mwanachuoni kumponda na kumponda, ambaye huyo Sayyid Qutb wanavyoni walivyozungumza kuhusu tafsiri yake ni mtu wa kutegemea. Tuyashikeni yale ambayo yamesifu, yale ambayo amekosea tunampa udhuru, kila mmoja anakosea. Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya kuomba ataka nusra yeye pamoja na watu wake waumini, ndipo hapo aambiwa wasna'il fulka bi'ayunina, unda jahazi mbele ya macho yetu. Unaona hapa sisi tuna tafsiri Mwenyezi Mungu asema wasna'il fulka bi'ayunina, unda jahazi mbele ya macho yetu, kwa kuwa tunakutazama, tunakutazama. Hii ni dalili katika itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ya kuwa Mwenyezi Mungu ana macho, lakini hatumfananishi macho yake na nani? Na wanadamu. Kila aliyejisifu, kila aliye jambo ambalo amelitegemezea yeye mwenyewe, sisi tunalitegemeza kwake bila kumfananisha na chochote, kama itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa walivyosema. Sifa zote alizojipa Mwenyezi Mungu ni maaluma, kaifia ni majhula, wa min Allahi albayan wa ala rasuli albalagh wa alaina aliman. Sisi ni kuamini Mungu akitaja ana macho, ana mikono, ana miguu, ana muundi, ana vitengele vya mikono kwa hadithi sahihi, sote tunavithibitisha kwako.
Lakini tu tunasema msimamo, laisa kamithlihi, laisa kamithlihi shay. Angalia aliposema laisa kamithlihi shay, baada dhalika akaijithibitishia wa huwa as-sami'u al-alim, as-sami'u al-basir, na yeye ni msikizi anasikia, na ni muoni anaona. Lakini kwa baada ya kusema laisa kamithlihi shay. Kwa hivyo tunasema mwanadamu huona na Mwenyezi Mungu huona, lakini kuona kwa Mwenyezi Mungu hakufanani na kuona kwa mwanadamu. Hata baadhi ya wanavyuoni wakasema kwenye laisa kamithlihi, kafu iliyoko kwenye kamithlihi hii imekuja kutia taakidi, imekuja ni zaida litaakidi na fil mathal, zaida litaakidi na fil mathal, kwa maana imezidisha kukataa mfano Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hafanani naye, lakini sifa hizi twategemeza yeye. Sasa katika njia ya kumwokoa Nuhu, kwanza alimwambia wasna'il fulka bi'ayunina, unda jahazi mbele ya macho yetu, wa wahyina, na ufunuo wetu. Ufunuo wetu kwa kuwa tumekupa wahi kwamba unda sasa. Wala tukhatibni fi alladhina zalamu, usinizungumzie mimi kuhusu wale waliojidhulumu. Kwa maana wale waliojidhulumu ni wale waliokataa dawa yako. Kwa hivyo usinizungumzie kwa lengo la kuwahurumia wao. Innahum mughraqun, hakika wao watazamishwa, watazamishwa, wataangamizwa, watagharikishwa. Kwa hivyo ameambiwa Mwenyezi Mungu, ameambiwa Nuhu alayhi salatu wassalam, tengeneza jahazi, kisha usinizungumzie mimi kuhusu waliojidhulumu, hakika wao watazamishwa. Ampa barabara ya kumpa uokovu kwa lile alilonyoka. Haya, Nuhu ashapewa amri, unda jahazi. Qur'ani kwa Qur'ani, hapana sema kwamba kuna kutafsiri Qur'ani kwa Qur'ani. Hiki kitabu cha Sheikh Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil Qur'an. Hii ni tafsiri ambayo ni tafsiri Qur'ani aya kwa aya, kama huu mshinjo ambao tumeuchukua ni aya za suratu Yasin za tafsiriwa na kuungwa mkono na aya chungu mzima kwenye sura tofauti tofauti. Nuhu amepewa amri ya kuunda jahazi. Qur'ani inasema, na hii ni aya 39 katika sura Hud, wayasna'u al-fulk, na anaunda sasa Nuhu jahazi. Alipokuwa anaunda jahazi, hawa waliojidhulumu, hawa ambao hawakuunga dawa ya Nuhu, wakawa kupita kwenye yale maeneo ambayo Nuhu alikuwa akiunda. Sasa lugha za qasas, kama ile qasas ya Ibnu Najjar, asema walikuwa wakimwambia ya Nuhu, jahazi hii itaenda wapi? Atamshi hadhihi safinatu ala turab, jahazi hii itakwenda mtangani? Mtanga ndio bahari ya Nuhu, yani istihzaa wa sukhriya, wamfanyia shere. Wengine wakamwambia ya Nuhu, matasirta najara, ulikuwa fundi lini Nuhu? Juzi ukitutolea haya, juzi ukitulingania wewe, leo umeshika msumeno na randa na nyinginezo, umekuwa hunda, ulikuwa fundi lini? Maneno ya istihza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayathibitisha haya, wayasna'u fulka, na Nuhu anaunda mashua. Wa kullama marra alayhi mala'un min qaumi, kila wanapopita kwake wale wakubwa katika kaumu zake, wale wakubwa katika kaumu zake wakipita yale maeneo Nuhu alayhi salatu wassalam yaunda mashua, sakhiru minhu, wanamkejeli, wanamfanyia istihza, kama hayo niliyosema yalosemwa na Ibnu Najjar. Ulikuwa fundi lini? Haya, ukimaliza kuunda itashuliwa hii mashua iwekwe wapi? Bahari ni mtanga Nuhu. Kisha wewe ufundi uliusomea wapi? Maneno ya istihza. Nuhu alayhi salatu wassalam akawajibu kwa kupewa wahi na Mungu, kuambiwa wajibu hivyo, qala in taskharu minna, ikiwa nyinyi mwatukejeli sisi, mwatufanyia shere kwa hii kazi tuliopewa na Allah, fa inna naskharu minkum, na sisi tutarudi tuwafanyie shere, tuwakejeli Kama taskharuna, kama vile jinsi mlivyotufanyia shere. Fasawfa ta'lamuna, mutakuja jua, man yatihi adhabun yukhzi, yule alofikiwa na adhabu ya kumkhizisha, za kumpa hizaya, za kumdhili, wa yahillu alayhi adhabu muqim, na kumshukia yeye adhabu ya kudumu. Pale adhabu itakapowafikia, hapo ndipo mtajua, na sisi hapo tutawafanyia shere kama jinsi mlivyotufanyia shere. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine atafsiri aya hii itasema, hatta idha jaa amruna, mpaka amri yetu sasa ilipokuja, amri ya adhabu sasa. Wafara tanur, wafara tanur, na tanuri ile ikafirika, maana ikafirika maji. Yani hapa amepiga mfano wa tanuru kufirika maji, kama vitabu vya tafsiri vinavyosema ni ile seli kikwetu. Kikwetu sisi firiko, ile mvua nyingi ya kuangamiza ambayo mara nyingi kwa tukitazama sisi kupitia kwa matelevision, sisi kikwetu sema seli ya maji, kwa maana mvua iliyodumu mpaka ikasababisha firiko. Sasa hapa akasema na tanuri linapochemsha uje ikimwaga maji. Sasa akapiga mfano huo, tanuri pale lilipofirika, qulna, tulisema kumwambia Nuhu, qulna hmil fiha min kulli zawjayn ithnayn, beba katika hiyo jahazi kila sampuli, yani dume na jike, beba sampuli mbili mbili, mke mume, katika kila kitu. Wa ahlaka, na watu wako, bebe na jamaa zako. Illa man sabaka alayhi alqawl, isipokuwa yule ambaye kilima cha adhabu kishamtangulia. Kuna ambao tushawapitisha kwamba kuwa tutawazamisha, tutawaangamiza, hao hawabebi. Waman amana, na waloamini, wama amana maahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuhu isipokuwa wachache sana. Abdullah ibn Abbas asema katika Qasasul Anbiya ya Ibn Kathir, walomwamini watu 20 tu kwenye miaka 950 dawa anaifanya, miaka 1000 pungua 50 tu, na baadhi ya wanazuoni husema ziada miaka 1000 na hii dawa aliyoifanya haikujumlishwa nyingine kabla hajapewa ujumbe, kabla hajapelekwa kwa hivyo miaka 1000 na baadhi ya watu. Lakini Qur'ani tukufu inasema miaka 1050. Tutashika hapo kiasi kidogo kwa kufanya dawa. Ibn Abbas asema alipata watu 20 tu. Kuna riwaya nyingine sema hata si watu 20, ni watu 72. Wengine wakasema hata si 72, watu 10 tu. Sasa angalia kipindi alichokichukua Nuhu kwa dawa, na watu wawe ni 20 ama watu wawe ni 72 ama watu wawe ni 80 ama watu wawe ni 10, yani idadi chache katika idadi walioongoka kuliko wale walipotoka. Lakini hidayatu tawfiqi biyadillah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hii ni hidayatu tawfiq. Sasa hawakumwamini isipokuwa wachache. Sasa kuzamishwa sasa kukawa tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza sasa kuyatimbua maji ardhini, majabalini na mmiminiko kutoka mbinguni kwa kila upande. Yakafirika maji, yakapanda, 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 yakapanda. Nuhu alayhi salatu wassalam akawa na mwanawe, akamnadia, kwa maana akamwita, wanada Nuhu rabbi, wanada Nuhu ibnahu, Nuhu akamwita mwanawe. Wakana fi ma'zilin, na alikuwa mbali. Ya bunayya arkab ma'ana, ewe mwanangu panda jahazi pamoja na sisi. Kwa hivyo ina maana sasa bahari ya kuendea ile jahazi imepatikana, kwa sababu si walikuwa wakifanya sherehe kwamba kwa jahazi itaenda mtangani, itaenda kadhaa. Sasa jahazi yaogelea. Tena vitabu vya tafsiri nasema kwamba kwa inakata mawimbi kweli kweli. Alipomuona mwanawe uko mbali, akamwita mwanawe, damu yake. Nkana mwana kumuona baba uko kwenye makosa.
Kisha kupata kimo na kupata kazi kikwetu, si kwa wakati wa Nuhu, ndira tu, kwa sababu wanazuoni tuambia tarikhu shu'a'un min al-madi yuniru sabila lilmustakbal, tarehe ni miangaza ya watu waliopita kutupa sisi dira kujua mustakbali wetu. Waovu kwenye zama hizi hutukua dira kwa waovu waliopita, na wema kwenye zama zetu hutukua dira kwa wema waliopita. Walifanyaje wakafaulu, na sisi tufanye tufaulu? Walifanya vipi wakafeli, na sisi tujiepushe na zile sababu ili tusifeli. Mwanangu, panda na mimi, usiwe pamoja na makafiri. Qala saawi ila jabali, hakimbilia jabalini, yasimuni min alma, litanilinda mimi na maji. Kwa maana kishapanda kwenye jabali, lakini maskini hakujua jabali, majabali yote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, bahari viumbe vya Mwenyezi Mungu, hiyo jahazi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Tena angalia, mtu akipanda kwenye jahazi huwa uko kwenye mambo matatu, Mungu akimtaka hawezi kukukosa kabisa. Kwanza uko kwenye bahari, bahari iliyodhalilishwa na Mungu, kuambiwa tulia, mwanadamu akukanyage kwa kipando chake. Kisha kipando Mungu mwenyewe, hicho kipando, meli yako, jahazi yako katika makhluqatillah. Kisha na hapo hapo pana na upepo. Sasa ikitoka oda kwa Allah, bahari chache, upepo uvume kisawasawa, itingishwe mashua, wallahi itakuwa salama. Hapo utakuwa ukimuomba Mungu kwa unyenyekevu kweli kweli, kwa sababu umeona kwamba kwa hapa kweli nguvu ni za nani? Ni za Allah tabaraka wa taala. Lakini mwanadamu ni mwingi wa kusahau, wakati anapotatizika tauhidi yake huja, lakini akipata bandari kumsahau alomuokoa, akategemeza watu kwa kina Habibi Swalehe, akategemezea kuokoka kwake kwa makaburi ya kina Mwanatau wa Sagafu na wengineo katika watu ambao maiti wafie zamani. Amesahau kwamba kwa alomuokoa ni nani? Alomuokoa ni Allah tabaraka wa taala. Mwanangu, panda jahazini, usiwe pamoja na makafiri. Takimbilia jabalini, litanilinda na maji. Qala, baba amwambia, la asima alyawma min amrillah, hakuna kulindwa leo, hakuna kuokoka leo, hakuna kuhifadhika leo na amri ya Mwenyezi Mungu. Hii adhabu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Illa man rahima, isipokuwa yule aliyerehemewa. Wa hala bainahum almaut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ikawapambanua wao mawimbi, fakana minal mughraqin. Kuwapambanua ni kwa kuwa baba akawekwa kando akaokolewa, mwana akawa katika makafiri, akaingia katika jumla ya wenye kugharikishwa. Hizi ni aya ya 42 mpaka aya 43 katika sura Hud. Kwa hiyo baada ya hapo lililotokea nini? Nuhu alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa ashafanyiwa ujeuri na mwanao, na mwana sasa uko katika hali ya kuangamizwa, kwa sababu maji sasa yapanda kufikia kwenye kilele cha jabali alipokuwepo yule mwana. Hapo Nuhu alayhi salatu wassalam ndipo afanye maombi kumfanyia Mola wake. Wanada Nuhu rabbahu faqala, akamuita akamuomba akamlalia Mungu Mola wake akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, innabni min ahli, hakika mtoto wangu ni katika jamaa zangu, huyo ametokamana na mimi, ni katika familia zangu. Wa inna wa'daka alhaqu, na ahadi yako ni ya kweli, na ahadi yako ni kwa kuwa utaniokoa mimi na alo wangu na huyu mwanangu. Wa anta ahkamul hakimin, na wewe ni hakimu zaidi wa kushinda mahakimu, na hukumu zako ni nzuri zaidi kushinda wenye kuhukumu. Baada ya kufanya maombi hayo, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamjibu Nuhu. Ulikeni vizuri sana. Mwenyezi Mungu amwambia, ya Nuhu, e Nuhu, innahu laysa min ahli, huyo si katika watu wako, na alikuwa mwanao, si mwanaharamu, alikuwa mwanawe wa halali. Lakini Mwenyezi Mungu asema innahu laysa min ahli innahu amalun ghayru salih, matendo yake si mazuri, matendo aliyoyatenda si matendo mazuri, kibri, wana kibri, ujeuri. Kwa hivyo fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniombe wala kuniuliza ambalo huna ujuzi nalo.
Inni aidhuka, hakika yangu mimi na kuaidisha wewe Nuhu, antakuna minal jahilin, usije ukawa katika watu wapumbavu. Mafumu ya kalima. Sasa angalia hapa, lugha ya Qur'ani inasema inni aidhuka an takuna minal jahilin, na kuaidisha wewe usiwe katika watu wapumbavu. Kwa tafsiri nisimame hapo hapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema minal jahilin, minal jahilin. Jahili nani? Wajua mtu mpaka kuwa jahili huwaje mpaka akaitwa jahili. Hii huwa si lugha kutukana, si lugha kukashifu, ni lugha iliyotumiwa na Qur'ani tukufu na ameitumia Mungu kumtumilia mtume wake safwatu khalqillah. Qala Nuhu alipoona hili kosa amelifanya, kasema rabbi, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika mimi najikinga kwako, an as'alaka, kukuomba wewe, ma laysa li bihi ilm, mambo sokuwa na ujuzi nao, wa illa taghfirli, iwapo utanighufiria mimi, watarhamni, na kunihurumia mimi, akun min alkhasirin, nitakuwa katika jumla wenye kuhasiriwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Sasa hapa ambiwa huu si katika watu wake. Mwanao Mungu akamtoa kwa sababu hakufuata mfumo, hakufuata ramani itakiwao ya dini. Baba akawa ni mtu wa dini, mwana akawa si mtu wa dini. Ikawa hapo lazima kutengana, baba kando ni mtu wa Mungu, mwana kando si mtu wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Hapa sisi tunapata darasa kamili ya Qur'ani tukufu ya kwamba katika masala ya dini hakuna fulani, wala katika masala ya dini hakuna kumtegemea fulani, wala katika masala ya dini hakuna mimi ni ukoo wa fulani, wala katika masala ya dini hakuna mimi nimetoka kwenye hapana. Masala ya dini ni wewe kuifuata dini kwa mfumo wa inna akramakum inda Allahi atqakum, mheshimiwa mcha Mungu zaidi, mwenye kukurubishwa zaidi, ambaye ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule mcha Mungu zaidi. Lakini achi useme haketi katika dunia mfanye mtakavyo, kisha mimi nitategemea mwana wa mwenye fulani ama mwana wa sharifu fulani ama nitakomana na ukoo fulani, basi ukaketi katika dunia kwa kufanya vioja tu, fanya vioja tu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwana fulani. Hey, ni dini hii. Na ikiwa hii ni dini, dini haitaki kumwangalia huyu mwana wa fulani ni mtu wa fulani. Ni man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha. Ndiyo dini yetu. Dini yetu ni wala taziru waziratun wizra ukhra kabisa. Dini yetu ni dhambi zako uteswe kwa dhambi zako. Ama ikiwa wewe ndio unasababisha dhambi, ateswe yalopotea kwa mikono yako na wewe upewe adhabu nyingine. Ndiyo dini yetu. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watoto wake na jamaa zake, muna haki ya kutaka chochote kwangu na mimi na haki kuwapa ikiwa nacho, lakini la ughni ankum min Allahi shay'an, siwatoshelezi chochote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu kila mmoja ataenda na nini? Na amali yake. Mtume ambaye ni khairu khalqillahi ajma'in aliambiwa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin. Ni onyo kali kwa kuwa dini yatakaiachwe vile vile ilivyopangwa na aliyoleta dini ya ghairi Allah kwa dini za mitume. Hakuna masala kuweka pambo lako ama kuweka mambo mengine baada dhalika ukataka kutegemea. Hapo akaangamizwa mtoto na baba akawa ni mwenye kuokoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhadithia sasa kwa kuwa iliyotajwa katika suratu Yasin jahazi, na hii jahazi iliundwa na maiti hana mchango yoyote wa kuundwa jahazi. Hatopungukiwa fundi na msumari kwenda kwa maiti akakuwekeza, enda katika kabati chini ya kando ya baba, enda kanitoka toe pesa kanunue msumari, wala hatokwambia kwamba nenda duka fulani kanunue pamba kalafati, hawezi. Mtabu tu nyinyi mumeitia katika dunia ya kutaka kuipeleka sura pahala ambapo haikubali, na mkiambiwa mkasema kwamba kwa Bahero anachuki na suratu Yasin, Bahero hapingi kidalili kupinga kichuki, hamuelewi. Kwa hivyo maadamu hamuelewi, Nufaiki kwa yapi? Suratu Yasin haimnufaishi maiti qad mpaka ukinaishe sana kidalili. Propaganda keti nazo wewe na vijana wa wataa. Sisi hatutaki propaganda hiyo. Sisi tunataka Qur'ani, aya kutafsiriwa kwa aya, na inatupa ahkamu ya kutufaidisha kwamba kwa tukishika Suratu Yasin sisi tutaweza kuwa wafanyikazi hodari kwenye kila nyanja. Mwenyezi Mungu asema fakadhabu, walimkadhibisha Nuhu, fa anjainahu, tukamuokoa yeye, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na yeye, fil fulki, katika jahazi, wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, tukawazamisha wale ambao walizipinga aya zetu, innahum kanu qauman amin, hakika walikuwa watu vipofu. Na kipofu si alopofoka macho, ndugu zanguni, mtu huwa huona na kipofu, lakini upofu ambao ni muovu ni upofu wa moyo. Mtu akiwa amepofuka moyo wake, basi huwa huona na akajitangaza kuona, lakini kipofu. Ndipo Qur'ani tukufu ikathibitisha wana macho lakini hawafanyeje, wana mashikio lakini, wana nyoyo lakini hawahifadhi mambo. Ulaika kal an'ami, hao nkana wakina nani? Nkana kina mmo, nkana kina mme, bal hum adall, bali ni waovu kushinda hayo, yani bali ni mpotevu zaidi. Kweli fakadhabuhu, kwenye aya nyingine nasema wakankadhibisha. Fanajainahu, tukamwokoa yeye, wa mamaahu, na aliyekuwa pamoja na yeye, fil fulki, katika jahazi, wajaalnahum khalaifa, tukawafanya wao ndio waliobakia. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, tukawazamisha wale waliokadhibisha aya zetu na alama zetu na ishara zetu. Fandhur kaifa kana aqibatul mundhirin, tazama kulikuwa vipi mwisho wa wale walioonywa. Aya 73 katika surati Yunus. Mwenyezi Mungu kasema faanjainahu wa man ma'ahu fil fulki almashhun thumma aghraqna ba'du albaqin. Hii ni aya 119 katika surati Shuara. Tukamuokoa yeye na aliyekuwa pamoja na yeye katika jahazi iliyojaa, kisha tukawazamisha baadaye wale waliobaki. Yote ni aya zimeitaja mashua ya Nuhu ambao ndio iliyotajwa katika suratu Yasin. Katika Suratul Ankabut aya 15 Mwenyezi Mungu asema fa anjainahu, tulimuokoa Nuhu, wa ashaba safina, na wale watu wa jahazi walioingia kwenye jahazi, wajaalnaha ayatan lilalamin, tukaifanya ni alama, ni ishara na ni miujiza kwa walimwengu wote. Inna lamma tagha almaa, hakika yetu sisi tulipoyainua yale maji, maji yalipoanza kufirika, hamalnahum fil jaria, tuliwapakia mashuani. Mwenyezi Mungu amwambia Nuhu, linajalaha tadhkiratan, ili tufanye ni mawaidha, wa ta'iyaha udhunun wa'iya, na yale mashikio yenye kusikia wayapumike haya. Maji yalipoanza kufirika, tuliwapakia jahazini, na jahazi ndio ile iliyoundwa na Nuhu alayhi salatu wassalam. Angalia Qur'ani inavyotupa mafunzo. Qur'ani inasema, inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha stawaita anta wa man ma'aka, kwa sababu Mtume pia ahusiana na kuibeba sharia hii. Unapotulia na wewe, yani unapotulia, Mwenyezi Mungu amwambia Nuhu alayhi salatu wassalam, unapotulia wewe na aliyekuwa pamoja na wewe katika jahazi, litakalokusema ni faqul alhamdulillahi alladhi najana min alqawmi dhalimin, sema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuokoa sisi na watu madhalimu. Angalia hii ikachukuliwa ni funzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa sisi mafunzo. Akaambiwa Nuhu, ukitulia kwenye jahazi wewe na wafuasi wako, basi sema alhamdulillahi alladhi najana min alqawmi dhalimin. Kisha waqul, sema rabbi, ewe Mola, anzilni munzala mubarak, nishushe mimi kwenye mshuko wenye kubarikiwa. Wa anta khairul munzilin, na wewe ni bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema katika sura Az-Zukhruf aya 12 mpaka aya 13, walladhi khalaqa al-azwaja kullaha, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba wote, dume jike, vyote kaumba dume jike. Wajaala lakum min alfulki, akawafanyia nyinyi majahazi, wal an'ami, na wanyama, ma tarkabuna, mnayopanda, litastawu ala dhuhurihi, ili mupate kutulia juu ya mgongo wake. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, kisha mkumbuke neema ya Mola wenu, kwamba kwa hivi vipando ni Mwenyezi Mungu kawadhalilishia nyinyi. Idha stawaitum alayhi, wakati munapotulia juu yake kipando chochote ukitulia juu yake, uikumbuke neema ya Mwenyezi Mungu. Kuikumbuka neema ya Mwenyezi Mungu, kisha usemeje? Wataqulu, na museme subhanalladhi, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye sakhara lana hadha, alotudhalilishia sisi hivi, wama kunna lahu muqrinin, na hatungekuwa sisi ni wenye kuvifanya hivi, sisi tusingeweza kufanya haya. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, na sisi kwa Mola wetu tutarudi. Kwa hivyo ukipanda punda yako dua ni hiyo, ukipanda gari lako dua ni hiyo, ukimpanda punda dua ni hiyo, ukipanda feri dua hiyo. Subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kwenye yote haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tofauti tofauti ambazo nimewatafsirieni zote zatuwekea sisi wazi kwenye aya ya 41 katika sura Yasin, ile ambayo inazungumza kuhusu ni katika ishara kwao sisi kuwapakia kwenye jahazi, ni katika ishara kwao, wa ayatu lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulki al-mashhun, na ni ishara kwao kuwa tuliwapakia kwenye jahazi ambayo imeshehenesha. Kwa hivyo imetajwa jahazi ilopakia watu, sisi tukasimama pale pale, yatupe manufaa yaliyoko kwenye sura Yasin. Yazungumza kuhusu kuumbwa, yazungumza kuhusu ujauri wa makafiri kuwajibu waumini kwamba kwa Mungu ikiwa aliwafukarisha watu asituache sisi tuwape chakula, yeye aliwafukarisha awape chakula mwenyewe. Haya hayahusiana na maiti wala maiti hastafidi chochote kwa haya. Mwenyezi Mungu asema wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, tukawaumbia wao. Wanakwenda sema kuwaumbia imetumika kilima cha kuumba, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya mwanadamu ndiye sababu alompa ujuzi huu wa kuumba, lakini muumba, kilima hiki cha muumba ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa innasha nughriqhum, na lau tungetaka tungeliwazamisha, fala sarikha lahum, wasipate mwenye kuwasaidia, wala hum yunqadhun, wala wao wasiwe ni wenye kuokolewa. Illa rahmatan minna, isipokuwa kwa rehema itoka kwetu sisi, wa mataan ila hin, na kwa starehe mpaka muda maalum. Wa idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum, na kunaposema kuambiwa wewe jikingeni kwa yaliyomo mbele yenu, wa ma khalfakum, na yaliyomo nyuma yenu, la'allakum turhamuna, ili mupate kurehemewa, ama pia kwa hakika mutarehemewa kwa kufanya hivi. Wama tatihim min ayatin, haiwajili wao aya yoyote ama ishara yoyote ama miujiza yoyote, min ayati rabbihim, katika alama na ishara na miujiza ya Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa huwa ni wenye kupuuza miujiza hiyo. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah, waambiwa toeni katika vile tulivyo alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu. Qala alladhina kafaru, kusema watu makafiri, lilladhina amanu, kuwaambia waumini, anut'imu man law yashau Allahu at'amahu, tuwalishe wale ambao Mungu akitaka aweza kuwalisha. In antum illa fi dhalalin mubin, hamkuwa nyinyi isipokuwa mko kwenye upotevu ulio wazi. Wayaquluna, na wanasema, mata hadha alwa'du, ahadi hii ya kiyama kusimama lini? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Ma yandhuruna, Wala ila ahlihim yarji'un, wala hawataweza kurudi kwa jamaa zao. Ni aya 50. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho ni wanufikha fi suri fa idha hum min al-ajdath, ni mkondo mwingine, na biidhnillahi karim, kupitia kwa vitabu vya tafsiri tutastafidi zaidi. Ndugu zangu katika imani, kufikia hapa sina budi, kabla ya kutoa nafasi ya maswali, ikipatikana nafasi, Al-Akh Sheikh Hassan ambao ni maarufu mnamjua, ndugu yetu, akija hapa na iko siku yake atakuja, lakini maadamu hivi sasa amekuja kunivamia hapa, hana budi mpaka japo kwa kusalimia, kwa sababu tuna dakika kama 10. Wape salamu tu watu wakuwe chonjo ya kwamba iko siku utakuja na muhadhara wako kamili biidhnillahi karim, kama ile ada na desturi yetu. Mimi nimefikia hapa. Sheikh Hassan, tafadhali uje usalimie watu ambao wapenda kusikiliza mawaidha kutoka kwako, watu ambao wapenda mafunzo ya Qur'an, watu ambao wameelimika tosha hivi sasa kwa suratu Yasin, na mpaka tukigonga mwisho watu wa suratu Yasin kusomea maiti watakuwa hawana chao tena, itakuwa ni wende wakakumishe wafanye kazi wale jasho lao kuliko kusoma talkini ili apate mchama ulolimwa na mtu aliyeelewa suratu Yasin, yeye aupate huo mchama ama apate kikumbusho cha simsimu kile, na hakulima, hakutoa jasho, hakumnunulia mkulima hata robo ya sukari, kumwambia nenda kapike chai upate nguvu za kuchemea. Mashura zaidi njoo usalimie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Fa ya ayyuhal ikhwatu al-kiram al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mulivyoelezewa, tafsiri ya Qur'an iliyokuwa ikiendelea, bila shaka yatosha kuwa ni faida tulizozipata kutokana na aya hizi za Sura Yasin. Na mtu akumbuke anapokuja katika darasa kama hizi kwamba Qur'ani imeitwa kwa dhikr, neno Al-Qur'ani imeitwa kwa jina adh-dhikr, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ametueleza ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hivyo uwe na nia na ufahamu kwamba unapokuja katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu, faida kubwa ni kule kuwa moyo wako utaweza kupata utulivu. Na salamu zangu ningependa kuzitoa katika vitu vitatu vilivyo karibu: moyo, akili na nafsi. Mwanadamu katika umbile lake Mwenyezi Mungu amemletea vitu hivi vitatu, viko vyote vimetumika katika Qur'an. Kumetumika akili, na akili katika maisha ya mwanadamu ndiyo yanayosimamisha dini yake. Bila ya akili huna haja ya dini. Hivi mwendawazimu atalazimika kufunga? Lazimika. Wala kuswali. Kwa sababu gani? Hana akili. Kwa hivyo ni kiungo muhimu tukihifadhi kiungo cha akili, kwa sababu akili ndio kinakufanya wewe uwe ni mtu kiumbe mwingine uliokamilika katika ardhi, kiumbe chenye dini. Ukikosa akili huwa hustahiki Dini. Kwa hivyo hiki ni kiungo muhimu katika maisha yako. Hii akili ujue ndiyo msimamo wa kukuweka wewe karibu na Mungu, kwa sababu mwanadamu na Mwenyezi Mungu uhusiano wao ni dini. Inna dina inda Allah alislam. Hii dini mizani yake ni akili. Wewe ukivuta bangi waiharibu nini? Akili. Ukiharibu akili wapoteza uhusiano wa nini? Wa dini. Ukikosa dini umekata uhusiano na nani? Sasa usiseme kwamba ni vijiti tu kidogo kidogo. Ukitafuna vijiti kidogo kidogo, vile vile dini yako inaporomoka. Sasa kusema mbona kwenda mbali mapema, lakini huu ndio ukweli. Mwanadamu amebebwa na akili. Akili ndio inamfungamanisha mtu na Mungu, kwa sababu akili ndio hujengewa dini kati. Kiungo cha pili ni moyo. Moyo ndio humfanya mwanadamu akapenda, akachukia, akakasirika, akatamani, akataraji, akawa mwoga. Ni kazi ya moyo. Hii moyo ndio hukusukuma wewe ukampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ukampenda asiyekuwa Mwenyezi Mungu, shetani. Hiyo ni kazi ya moyo. Sasa moyo ndio inaosukuma zile ibada zako zielekee wapi? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Moyo ndio unaokupa nguvu wewe ukawa utamakinika, ukaona njia nzuri ya kuifuata nini, nani unastahili umpende zaidi? Walladhina amanu ashaddu hubban, ukampenda Mungu kuliko vitu vyote. Ni kazi ya nini hiyo? Mapenzi, moyo. Watu hupenda mpaka akauambia moyo toka uende zako, hautaki yeye moyo wako, kwa maana moyo ndio unaupenda, yeye mwili wake haupendi. Kwa hivyo moyo ndio unaupenda. Sasa huku moyo kuyumba, ukachukia, ukapenda, utulivu utapata wapi? Ala bidhikrillahi. Hii Qur'ani tunayoisikiliza tukaikulika, ndiyo itakufanya moyo wetu utulie, kwa sababu moyo ni kiti kimoja. Kiti kimoja hakiwezi kukaliwa na watu wangapi? Hapa Sheikh Bahero alipotaka mimi nikae hapa, ilibidi yeye afanye nini? Aondoke. Hivi ndivyo moyo, ima uilete imani ikae, shirki ifanye nini? Ama iweke shirki imani chao, sio? Hivi ndivyo hali zilivyo. Kwa hivyo kiungo cha pili ambacho mwanadamu lazima akilinde ni moyo wake, na kuulinda moyo ni kwa dhikrullah. Wakati wote uwe karibu katika kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma Qur'ani, kuisikiliza. Haya ni katika mambo ambayo itakupa utulivu ili uwe mwelekeo mzuri. Kiungo cha tatu ni an-nafsu. Nafsi kazi yake ni nini? Kazi ya nafsi tataladha. Nafsi ndiyo inaleta shahwa, zile hawiyatul hakikia za mwanadamu, hobi zake zaja kwenye nafsi yake. Hii nafsi ndio inaleta interest, ukapenda kitu, ukakitamani kitu, ukawa na hamu ya kitu, ni nafsi. Nafsi yako ndiyo inaweza, ndio utaona nafsi kwa kuwa ni tofauti leo na nafsi kwamba hubadilika katika matamanio. Leo waweza kukipenda kitu, kesho ukafanya nini? Ukakichukia, kwa sababu mabadiliko Mwenyezi Mungu ulimwenguni akayaweka kwenye nafsi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Kwa hivyo inayobadilika ni nini? Nafsi, kwa kuwa ni kitu cha kutamani, matamanio hubadilika. Leo utatamani hiki, kesho utapenda pale, utapanda juu. Ndio asishangae mtu ambaye ataanza, kijana atakayeanza kuvuta sigara, basi ajue kesho akila unga asijiulize nilijiingiza vipi katika janga hili. Ulitamani sigara, hizi stimu za sigara ndogo, kisha ukajiona sasa uko juu ya sigara, ukataka kengine, ukaenda kwa miraa, ukaenda kwa bangi, kisha ukafika kwenye unga, kwa sababu nafsi wakati wote kazi yake kufanya nini? Kutamani. Sasa lazima vile vile upambane Ipewe chakula cha uchamungu ili iepukane, kwa sababu nafsi ina matatizo ya kubadilika kila leo. Ndiyo mwanadamu hawezi kumtakasia mtu kwa kumuona matendo yake anayofanya. Kumbuka kuna hadithi inayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwamba la ta'jabu bi'amali amilin minkum, usistaajabishwe na matendo ya mtu. Waweza kumwona mtu ni mzuri, usimpe daraja kwamba huyu sasa yuko karibu na Mungu, hata mimi nikitaka kwenda kwa Mungu lazima nipitie kwake. La, huyu aweza kuwa hivi leo, kesho akafanya nini? Akabadilika, kwa sababu nafsi ndiyo kiumbe ambacho kimekubalika kibadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hivyo nafsi ndio yenye kubadilika. Sasa kitu kitatuliza nafsi ni ucha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi kwa ibada hii ya saumu. Lengo kubwa liwe ni lile alilotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na ucha Mungu ili tuilinde nafsi, kwa sababu nafsi ina daraja tatu au ina steji tatu, lakini dakika zimeisha, si ndio? Naam, naona dakika 10 zimeisha. Marhala tatu ya nafsi. Nafsi zimetajwa na marhala tatu. Ya kwanza ni marhala kama alivyoitaja Mwenyezi Mungu, la uqsimu biyaumil qiyamati wala uqsimu bin nafsi allawama. Hii nafsi, marhala ya kwanza ni ile inapopata imani, nafsi huwa ina tabia kujuta inapokosea, inasikia dhiki inapomkosea Mwenyezi Mungu, ina furaha inapofanya mazuri. Hii inaitwa nafsu lawama, kule kwamba unahisi itakuwa vipi mimi nimkosee Allah, vipi mimi nitakhalifu amri za Mwenyezi Mungu. Hiki ni cheo kinampata kila yule muumini ambaye amemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cheo hiki hupanda, ikawa nafsi ikaja marhala ya pili, ikawa nafsu mutmainna, ikawa mapenzi yake na matamanio yake ni katika mazuri tu, lengo lake ni moja, ni kumridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akaambia, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Hii ni nafsi ambayo imepanda kwa uchamungu ule ulioanza nao, kusikia dhiki kumwasi Mungu, mwisho huchukia kabisa, kama walivyofanya wenzetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu akasema, wakaraha ilayhimul kufra wal fusuqa wal isyan waja'alahum min ar-rashidin. Hii ndio nafsi inapopanda daraja katika kumwamini Mwenyezi Mungu, huja mwisho ikachukia maovu, ikawa kila inacholenga ni kizuri, ikamakinika katika radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nafsi isipopata ulinzi mzuri, huja ikashuka, kwa sababu kama tunavyosema maisha ya mwanadamu ni sehemu mbili, mbele, mwanzo au mwisho. Liman shaa minkum an yataqaddama au. Sasa nafsi isipolindwa kwa ucha Mungu, huja ikarudi nyuma kabisa, ikaingia an-nafsul ammaratu bisu, ile ambayo kile inachotamani ni kiovu, haitamani mazuri. Wewe kiakili vipi itakuja mpaka mwanadamu aweze kuweza kwenda kukaa chooni dakika 5 bila ya sababu? Yawezekana? Yawezekana? Kuna sababu ya kwenda chooni ukakae chooni tu bila sababu, itawezekana dakika 2? Haingii. Pamoja na sababu waenda ni basi, umelazimika. Sasa vipi mtu mpaka atamani njia ya choo iwe ndio starehe yako? Muonaje wewe? Amara tu ni nafsi mbovu, iwe starehe zake mpaka ende kule kwenye choo ndio yeye amefika.
Na shetani ana milango miwili kuwatia watu kwenye nafsi ya kupenda kufanya maovu. Vipi mtu ataambiwa hii ni shirki na aseme tutafanya hivyo hivyo? Ni kwamba ima ameingia mlango mmoja katika milango miwili ya shetani. Wa kwanza, idha fa'alu fahishatan qalu wajadna alayhi aba'ana. Mlango mkubwa wa kumfanyia mtu nafsi yake iwe ni amaratun bisu ni kule kuleta fikra analolifanya dalili iwe tulilipata kwa nani? Kwa wazee. Bwana, mbona wafanya huli? Akwambia nikiinukia babu yangu wafanya hivi. Sasa huyo hatoki tena, anatoba tena huyo, kwa sababu yeye ramani yake mawajadna alaihi abaan. Huu ndio mlango wa kwanza kumpeleka mtu kwenye an-nafsul amaratu bisu. Na haya yapo katika maisha yetu. Tumekuta maskani mtaani, madamu hii kuanzia mababu zetu vuta bangi hapa, lazima na sisi ikuishe maskanini. La, si swali kwamba mbabu yangu, jiuliza, hatu burhanakum in kuntum, dalili iko wapi? Sio kwamba madamu limefanywa na mzee ujue utakwenda na mali, utakwenda kwenye nafsul amara bisu. Ya pili, wastakbar anfusuhum fi anfusihim. Sababu ya pili ya kuwafanya watu waingie kwenye amara bisu ni kile kibri ambao kinaingia kwenye nini? Katika nafsi. Hivi huyu juzi akienda chuoni na mwangalia atanifundisha nini huyu? Basi hata hawa kina Bahero pia watusomeshe sisi. Sasa nikisha kuja lugha hiyo, kwisha, hutoki mlango huu. Utakufa na shirki yako na bid'a yako na maasi, kwa sababu wewe ushajenga kiburi kwenye nini? Hapa tupata funzo kwamba ni tuwe na hadhari, milango hii miwili isifunguke katika nafsi zetu. Mlango wa kufanya jambo kwa ajili limeanza kwa nani? Au kuwa huachi kuacha jambo kwa sababu ni nani anayeniambia jambo hili. Ukileta hili basi ndio utafungua mlango huu. Kwa hivyo sababu moja kubwa iliyotajwa na Qur'ani katika Ramadhani ni tupate uchamungu, na uchamungu ndio chombo kikubwa cha kukontroli nafsi zetu. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran jazila, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Ndipo ikawa sikuweza, yani nimwache akae hivyo hivyo nimalize muhadhara nisimpe nafasi, kwa sababu namjua Sheikh Hassan, tunashirikiana sana katika dawa na pahala popote kwenye safari sioni raha kama yeye hapo, kwa sababu nikizungumza najua kwamba kwa kuna vifungu atavidondoa, akiketi ataweka mambo vizuri zaidi. Sasa mimi kwake sishindi, na nina hakika kwa kila mwenye imani, kwa mwenye ujuzi wa kueleza kisampuli hiyo, huwa hawezi kushiba kabisa, na ndio utamu wa Qur'an. Utamu wa Qur'ani ni kumpata mwenye kuieleza Qur'ani, msikilizaji akaelewa mambo, mtu ambaye aweza kugawanya mambo, kila kitu kakiweka pahala pake. Lakini nitakavyo mimi, na naomba muniunge mkono, maanake nataka munipigie kura kwa nguvu. Nitakavyo mimi ni kwa kuwa haya aliyoyazungumza, yani yeye mwenyewe ameita kwamba kwa salamu kwa amewasalimia. Sasa ikiwa hii itakuwa salamu, nikimpa nafasi akienda akakaa akarisachi sawa sawa haya atakayozungumza, atatuletea muhadhara tamu wa kisampuli gani jamani, au masemaje? Kwa hivyo biidhnillahi karim, Sheikh Hassan hujatoka leo, umetusalimia, tumepokea salamu zako, jazakallahu khaira, na uendapo tusalimie watu pia, lakini biidhnillahi karim nitakwambia ni siku gani, kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tutapata na watu wengine ambao wamefungika fungika makazini, watakuwa kustafidi biidhnillahi karim. Mbali ya khutba moja ama mbili za Ijumaa pia uzichukue kwa ndia khutba ya kesho kutwa. Kesho kutwa ni Alhamisi, khutba inshallah itakuwa ni yako, kwa sababu tunataka kustafidi sote. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na huyu ni juzi babake mzazi mpendwa alimwacha baada ya kujitahidi kumfanyia matibabu, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotaka na ndivyo alivyokadiria, Kipenzi chake babake anayempenda wanaosikizana sana, na hii ni njia ya kila mmoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe subra na awape subra Waislamu wote ambao wamekoswa na wazazi wao. Lililobaki si kumsomea suratu Yasini nyingi babao, lakini ni kumpelekea maombi babako na kuwaombea Waislamu wote kwa jumla. Allahumma thabbithum bilqawli thabit, Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hatutoi kipindi cha maswali kulingamana na wakati. Hifadhi ulilolipata katika tuliyozungumza yote, ama liandike, usilisahau. Kesho tukiendelea kuzitafsiri za mbele katika suratu Yasin, nitakuruhusu uyaulize na leo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.